Young Africans usajili ambao wanataka kufanya kwa huu msimu ni usajili ambao unaakisi zaidi michuano ya kimataifa kwa sababu kama wataweza kuipata saini ya Prince Dube, Clatous Chota Chama, Chadrack Boka and so and so and so, watakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakuja kuongeza nguvu zaidi kwenye kikosi chao, kwa sababu Joyce Lomalisa mpaka sasa hajafikia makubaliano yote na Young Africans na anatajwa zaidi kwenda katika kikosi cha Namungo. Lakini pia ukitazama kwenye upande wa eneo la striker, Yanga wanaye Clement Mzize, wanaye Joseph Gwede, lakini pia wanaye mchezaji Clement Mzize pamoja na Kennedy Musonda. So far hawa wote ni mastriker, lakini wanahitaji kumuongeza striker mwingine kama Prince Dube, na ni lazima mmoja atoke ili mmoja aingie, na mwalimu ameshakuwa na mtazamo chanya kwa Gwede ambaye ameona kama ni miongoni mwa mastriker ambao ni bora zaidi, wanahitaji muda. Lakini kwa upande wa Kennedy Musonda, sometimes mwalimu amekuwa akionekana kama hamuamini sana kuwa kama chaguo lake la kwanza. Kwa hiyo kama wanaipata saini ya Prince Dube, manake ni miongoni mwa wachezaji ambao ni hatari zaidi. Amesha prove akiwa na Azam FC, lakini pia amesha prove kwa namna moja ama nyingine kwenye ligi yetu ya hapa nyumbani Tanzania. Licha ya kwamba kucheza kwa mafanikio makubwa akiwa na Azam, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao ni top striker ambao wana kila kitu ambacho striker anatakiwa kuwa nacho. Anaweza akacheza kama mchezaji wa pembeni, lakini anaweza kutokea pembeni. Ukija one against one, ni mchezaji ambaye anaweza akakuchukua, lakini mwisho wa siku anakuwa ana energy kubwa zaidi ya kuweza kuitumikia kikosi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kama kwa Yanga hii ya Miguel Gamondi mwalimu atakuwa ana opt kutumia na striker, ni lazima kwamba atakuwa anafaidika vitu vingi. Yanga ya Clatous Chota Chama ikitokea labda Aziz Ki, Pacome pamoja na Mudathir haya chini, manake watakuwa na vitu vingi sana ambavyo wanavitengeneza katika kupiga magoli. Msimu uliopita Yanga of course walikuwa wanafunga magoli mengi, lakini walikuwa tayari wameshatengeneza ile concentration kwamba wanacheza kama timu, wana win kama timu direct moja kwa moja, na ndio maana walikuwa na Young Africans msimu uliopita, yeyote ambaye alikuwa anapata nafasi alikuwa anaweza kuscore, tofauti na kwamba ilikuwa ni lazima wote tumtegemee mchezaji mmoja. Kwa hiyo binafsi ni usajili ambao natumaini kuona miongoni mwa sajili bora ambazo kama zitafanywa itakuwa ni timu ambayo tunasubiri kuiona kama surprise kwa watu wote, kuona kama una Aziz Ki, una Clatous Chota Chama, una Pacome Zouzoua, una Prince Dube, ni miongoni mwa majina makubwa ambayo yamewahi kushiriki katika ligi kuu ya hapa nyumbani Tanzania bara. Kwa hiyo unakuwa nayo kwenye timu moja ni jambo jema of course, kwa sababu unatengeneza uwanda mpana zaidi wa timu yako ama kikosi chako kuhakikisha kwamba unakuwa una zile unasema wasiwasi kwenye michuano ambayo unakuwa unashiriki. Mfano last season Yanga amecheza na Mamelodi, walikosekana nyota watatu tu, lakini pressure ilikuwa kubwa nje ya uwanja, lakini pia na kwa upande wa kocha, licha ya kwamba mwalimu aliweka straight kwamba mimi binafsi nitakosa moja mbili tatu, lakini mashabiki ni kama walikuwa hawaelewi. Lakini of course kile ambacho mwalimu aliwaaminisha wachezaji focus, lakini pia na ukubwa wa mechi, kila mchezaji ambaye alivaa jezi ya Young Africans kwa wakati ule alikwenda kuipambania kwa jasho kuona namna gani ambavyo Young Africans wanafuzu kwenda semifinal, lakini kila mtu aliona kile ambacho kilitokea. Binafsi natazama kuona utakuwa ni miongoni mwa msimu ambao ni bora. Lakini kwa upande wa Simba pia, Simba ameendelea kuacha wachezaji, amemwacha mfungaji bora wa misimu miwili kwa upande wa timu ya Simba Saido Ntibazonkiza amemaliza msimu ulioisha akiwa mfungaji bora akifunga na Fiston Mayele, lakini msimu huu amemaliza akiwa na magoli 11 nyuma ya Jean Baleke ambaye aliondoka katikati ya msimu. Kwa hiyo kama unamwacha top striker ama mfungaji bora ambaye amekuwa na performance bora kwenye kikosi cha Simba, maana tutegemee kuona mchezaji ambaye atakuwa na quality bora zaidi ya yule ambaye umemwacha. Lakini umemwacha Luis Jose Miquissone ambaye hakuprove baada ya kurejea baada ya kukaa nje kwa muda mrefu, unakuja unamwacha miongoni mwa beki bora kwa kutokea kwenye ligi yetu Enoki Inonga, unamuuza. Lakini pia unamwacha Chilunda ambaye hakuwa na performance bora hivyo hivyo ni kitu ambacho tunaamini kwamba Simba ni lazima wafanye sajili bora kuprove watu kwamba hawa ambao waliachwa walikuwa ni bora, lakini tumesajili bora zaidi, na ni kitu kigumu sana. Mfano sasa hivi katika eneo la backline ya Simba manake linaundwa na Che Malone Hussein Kazi pamoja na Lameck Lawi ambaye anahusishwa kwamba tayari ameshamalizana na Simba licha ya kwamba kuna sintofahamu. Ni watu ambao bado hawatoshi hawa wote kwenda direct na kwenda nao msimu wa mwaka 2024 2025. Simba inahitaji kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Simba inahitaji kushiriki CRDB Bank Federation Cup. Simba inahitaji kushiriki michuano ya Muungano. Simba inahitaji kushiriki kombe la Mapinduzi. Simba inahitaji kushiriki michuano ya ligi. Unaweza kuona ni namna gani ambavyo ina tournament nyingi sana ambazo inahitaji kushiriki msimu wa mwaka 2024 2025, lakini inahitaji kuwa na wachezaji ambao pia watakuwa na top quality ambayo itawapa competition ya hawa wachezaji kuwa na uwezo mzuri zaidi, kwa sababu Lameck Lawi of course amefanya vizuri msimu huu, lakini anakwenda katika timu ambayo ni tofauti kabisa.
Yani pressure inakuwa ni kubwa, lakini uhitaji wa mashabiki na uhitaji wa mechi ni tofauti. Mfano Hussein Kazi aliingia kwa mara ya kwanza kwenye dabi akiwa na Simba, akaweza kufanya kosa moja niliyotanguliza Young Africans mkwaju wa penalty wa Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea, pressure inakuwa kubwa. Ni wakati wa kuandaa wakiwa na wachezaji ambao wana experience kubwa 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 sana ambayo ya kucheza mechi kubwa, lakini pia ikiwa imetokea pressure kama hii, nini kifanyike? Ndio kitu ambacho kinajika kufanyika. Kwa hiyo binafsi kama ambavyo inazungumzwa pia Simba kuna wachezaji ambao wameshaanza kuwasajili wachezaji wa hapa nyumbani, mfano Yusuf Kagoma kutoka Fountain Gate, lakini pia Omari kutoka Mashujaa na Lameck Lai kutoka Coastal Union. Binafsi ni msimu ambao nasubiri kuona nini kitatokea, kwa sababu mpaka sasa mnyama anatarajia kwenda pre-season mwanzoni mwa mwezi wa 7. Hatujajua kocha mkuu atakuwa nani, licha kwamba msemaji ameshaweka wazi kwamba mwanzoni mwa msimu kila kitu amini mwanzoni mwa mwezi wa 7 kila kitu kitakuwa wazi kwamba kila mtu atajua namna gani ambavyo wanaenda katika msimu wa mwaka 2024 2025. Lakini pia bado kuna wachezaji wengi wamewaacha, hatujajua hatima yao, lakini jambo jema ni kwamba wameendelea kuboresha amini wachezaji wao ambao walikuwa wanamaliza mikataba yao kuendelea kuwaongezea zaidi kandarasi za misimu miwili mbele. Mfano Israel Mwenda miongoni mwa vijana bora kuwahi kutokea kwenye ligi yetu, ni hazina kwa taifa, na maana yake tunazungumzia 2026 ndio anamaliza contract yake na Simba. Tutakuwa na mwaka mmoja kuelekea michuano ya AFCON ambayo itachezwa hapa nyumbani Tanzania tukiwa kama nchi mwenyeji pia. Lakini pia Mzamiru Yassin miongoni mwa wachezaji ambao pia wamekuwa na kiwango bora kwa upande wa Simba katika misimu kadhaa ambao amehudumu. Lakini pia bila kumsahau Kibu Dennis Kibu Mkandaji, miongoni mwa wachezaji ambao pia amefanya vizuri kwenye ligi yetu, licha kwamba hakuweza kuscore kwa muda mrefu katika msimu huu, goli moja akiwa anamaliza nalo. Binafsi siwezi kudoubt kwamba goli moja ndio lisababisha aondoke Simba, no. Miongoni mwa wachezaji ambao wana kiwango bora na naamini kile ambacho watu wanakihitaji bado anahitaji kwenda kuprove kwenye pitch na kwenda kwa namna gani ambavyo anaisaidia Simba Sports kuelekea msimu mwaka 2024 2025. Kwa hiyo ni wakati wa kila mmoja kuona namna gani ambavyo anaandaa vizuri shamba lake, analima vizuri, anapanda vizuri ili kwenda kuhakikisha kwamba anavuna kile ambacho anakihitaji kwa msimu mwaka 2024 2025, kwa sababu mwanzo wa msimu kila mtu anakuwa na seti target zake, na naamini kila timu ambayo ina target na ina malengo. Malengo ya kwanza ni kuwa ma champions. Kwa hiyo champions maana kwenye hizi tournament zote ambazo wanashiriki. Mfano Young Africans miongoni mwa madeni ambao wenyewe wanasema kwa mujibu wa president ni kumaliza katika vilabu vinne bora barani Afrika ili kushiriki michuano ya kombe la dunia kwa upande wa vilabu barani Afrika. So far msemaji amekuwa akiusudu naye akizungumza, miongoni mwa deni ni kuwa mabingwa CAF Champions League, na msimu huu kama Young Africans kiukweli, kama watachenga kata zao vizuri, watakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuprove kwenye upande wa michuano ya CAF Champions League, kwa sababu timu ambazo zipo ama timu ambazo zinashiriki kwenye upande huo ni timu ambazo zinashabiana, na ndio maana naona ni usajili ambao wao wanaofanya target zaidi ni kwenda kimataifa na si hapa nyumbani.